Matumizi ya usafiri wa ndege haswa kwa wanasiasa yameweza kuongezeka. Wanasiasa unapata kwamba wanatumia ndege kusafiri kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine kipindi ambapo wanataka kufika haraka. Mostly siku za weekend, wanasiasa wameanza tabia mahala ambapo unapata kwamba wanapiga kambi eneo bunge moja, wanapeleka pesa pale. Kama ni Gatundu, wabunge wanakuja pamoja, sijui wameweza kuunda chama, wanapiga kambi pale, wanasema kwamba huyu mbunge wenu msimuachilie, mumrudishe tena. Kutoka hapo unapata kwamba tena wapo upande wa Kisii, kama vile kuna kipindi ambapo wameenda Marani, wanapiga kambi pale, ndege zilienda pale zaidi ya 10, napiga kambi pale, wanasema kwamba huyu mbunge wenu mumshikilie, wanachanga pesa za kujenga kanisa. Lakini ladies and gentlemen, matumizi haya ya ndege yanaongezeka kipindi ambapo wabunge wanatuambia kwamba hakuna pesa kwa serikali za kuweza kuwaajiri vijana wa Gen Z. Wanatuambia the reason as to why wanaongeza ushuru, hawataki kukopa madeni. Lakini ushuru ambao tunaongezewa, wapenzi watazamaji, tena unapata kwamba ule ushuru haufanyi kazi. Mfano, God forbid this, wanasiasa nimekuambia kwamba wako na tabia ya kutumia ndege. Kuna video ambayo nimeweza kuona ikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu waziri wa jinsia, yani gender cabinet secretary. Ndege ambayo ilikuwa imembeba iliweza kustruggle kupaa juu angani kipindi ambapo alikuwa anaondoka upande wa Baringo County kuelekea Nairobi. Waziri huyu wa jinsia Madam Anna Cheptumo ni mke wa aliyekuwa seneta wa kaunti ya Baringo Bwana Cheptumo, mwenye aliweza kufariki baada ya kuugua. So Rais Ruto akaweza kumteua kuwa waziri wa jinsia ili angalau familia yake izidi kujipatia tonge. So yapita siku mbili hivi alikuwa anatoka Baringo, mahala ambapo alikuwa ameenda function kumwakilisha Rais Ruto. Alisafiri kwa ndege. So kipindi ambapo alikuwa sasa amemaliza ziara ile yake anaelekea jijini Nairobi, ndege ikataka kupaa juu angani. Ilichukua madakika mengi ile ndege kuweza kudhibitiwa kupaa juu angani vizuri, kwa sababu ilikuwa inajaribu kupaa inakataa, inapaa inakataa, inazunguka tena inaangalia position hii, mpaka wananchi wakaanza kuingiwa na uoga.
Ndege kama hizi zinapaswa kuweza kukaguliwa, zifanyiwe uchunguzi kabla hazijaweza kupaa angani zikiwa zimebeba viongozi. Hata kama si viongozi peke yake, zinapaswa kuweza kufanyiwa uchunguzi, zikaguliwe kabla ya kuweza kubeba watu wowote, iwe mimi ama wewe. Lakini unajua wapenzi watazamaji, nimeona wananchi kwenye mitandao ya kijamii wanalia sana, kisema kwamba kuna mazoea ya hawa viongozi wameanza kutumia ndege sana kusafiri kutoka kwa sehemu moja kuelekea nyingine, ili hali wananchi wakiteseka. Wanasafiri kutoka sehemu moja kuelekea nyingine, kipindi ambapo wanatuambia kwamba Kenya haina pesa kupitisha miswada muhimu pale bungeni. The cost of hiring a chopper for 1 hour or a day is more than 300,000. Hizo ni pesa za mwananchi wa kawaida. Na kitu hichi kimeweza kutokea kipindi ambapo wananchi wamelia sana kwamba kuna matumizi mabaya ya hela za mwananchi. Kwa nini? Wananchi wameweza kulinganisha. Juzi Rais Ruto alikuwa upande wa Narok, alienda na ndege 9 kwenda kufungua KMTC na kupiga siasa. Sasa wananchi wakajiuliza, jamani, KMTC si hata waziri wa afya Duale angeenda tu afungue alafu arudi, hata angeenda na ndege mbili tungepunguza the cost of hiring choppers. Angalia jinsi ambavyo hizi ndege ziliweza kwenda kwa wingi mpaka wananchi wakaanza kujiuliza, bwana, tunaambiwa hakuna pesa, lakini kipindi ambapo wanaenda ground wanaenda na ndege 9, na the cost of hiring one chopper per day is almost 300,000. Where are we heading as a country?
So mambo kama haya viongozi wanapaswa kuweza kuyaangalia kipindi ambapo wanaambia wananchi kwamba hawana pesa za kufanya maendeleo, ama the reason as to why wanatuongezea ushuru ni kuweza kupata pesa kuyafanyia maendeleo ama kufanyia mwananchi maendeleo. Vile vile wanapaswa kuweza kupunguza pesa za kusafiri kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Jambo lingine ambalo ningeomba niweze kuzungumzia ni pale ambapo serikali inapaswa kuweza kupunguza usafiri wa ndege kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Vile vile ndege zinapaswa kuweza kukaguliwa. Wanasiasa wapunguze usafiri wa ndege na vile vile ndege ziweze kukaguliwa. Angalia ndege kama hii, mpenzi mtazamaji, ambao tumeweza kuangazia hapa, ambayo ilikuwa imembeba waziri wa jinsia Cheptumo, iliweza kustruggle kupaa juu angani bana, ili struggle sana kupaa juu angani. So wanapaswa kuweza kuminimize na kupunguza usafiri wa ndege kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video.